Mulla, inakuwaje?
Bwana, shwari shwari shwanga.
Kama kawaida.
Kama kalambwanda. Unajua siku zote mtu unasoma mchezo, alafu ili ukija kuingia uwanjani ufanye kazi ambayo umeagizwa na wananchi, au sio bwana? Kwa hiyo ni kweli kwamba hii 2020 yani sio ya kuichezea kabisa katika masuala ya kimuziki yani. Yes.
Na wewe unadhani ni kwa nini mwaka uliopita ulikuwa hamkuwekea nguvu kubwa sana katika kupambania mradi nyie muweze kukaa sawa kwenye mziki, na 2020 mlichagua kuwa mwaka ambao mnarudi kivingine?
Kwanza 2020 nagawanyika au vipi? Ile 20 20 ukigawa kugawa kwa mbili na kupo 10 huku 10. Ukigawa tena kwa mbili huku 5 huku 5, au sio? Kwa hiyo mahesabu pale kwa haraka haraka mahesabu yanajulikana, yani yanafahamika mahesabu yalivyo, au sio? Alafu kingine 2019 ulikuwa ni mwaka fulani hivi ambao ulikuwa haupo, hujakaa kwenye kutoa ngoma vile ambazo sisi tunavifikiria, kwa sababu sometimes unatoa ngoma unaangalia na wakati uliopo, au sio bwana? Unaweza kaa ngoma tunazo, sio kama hatuna, tunazo kibao, ila kuzitoa sasa unaangalia na timing vile vile. Kwanza ileweke, kuna watu wengine walikuwa hawajasikika hapo muda kama kina Zozo, umeona eh? Sisi wengine tuko tunasikika, lakini unaweza kusema tunasikika, lakini tunasikika. Lakini kuna watu wengine walikuwa hawasikiki kabisa kusema kweli. Kwa hiyo watu walikuwa na kiu nao kusema kweli kwamba bwana nyi bwana mbona mtoi ngoma au vipi Zozo vipi? Watu wanamuuliza Zozo na mgasi Zozo. Tukawa na hii sio kweli, umeona? Sababu Zozo bado ana uwezo, bado ana nguvu, bado kijana, bado ana uwezo wa kupambana vile vile. Tukaona hii sio kweli. Inabidi tufanye kitu ambacho watu approve. Unajua kuna mtu mwingine anaweza jamaa mbona simsikii kaisha nini au vipi? Lakini ili kwa prove wrong watu, au sio bana? Ndio lazima ngoma itoke, na ndio ngoma imetoka leo kama hivyo ya kundi yani.
Watanzania wanataka wasikie KR Mulla na Stiko na Wakongo ambao wamepita humu ndani, kwa ni vitu gani ambavyo wameviimba humu ndani? Ni nyimbo ambayo inamaanisha nini?
Kwanza niseme katika maana zimetoka ngoma mbili. Hii ngoma ambayo tunaizungumzia hapa sasa hivi ni ngoma ambayo tumefanya watu watano nafikiri. Si ndio? Ambao ni mimi KR mwenyewe Dunga, kafanya Stiko, kafanya Zozo. Hii ngoma wanasema saa mbovu. Unajua kama tulivyosema mwanzo 2019 ulikuwa kama mwaka wa kusuasua kidogo, japokuwa kuna mambo mengine kwa naingiliana, lakini ya kusuasua sana kwa waliotusikia wametusikia 2019 hii. Maana tulifanya kuna ngoma za kibosibosi zile nini au vipi. Kwa hiyo ngoma hii hapa ujio wetu ni kwamba 2020 tumeuita saa mbovu. Yaani saa mbovu manake yani si nisemeje? Yaani akili zilizochanganyikiwa za kwenye mziki yani ndo zimerudi tena saa mbovu.
Ni wanamuziki ambao mlipendwa sana zamani, lakini kwa miaka katikati mkaja mkaonekana kama mlikuwa mmenyamaza fulani hivi kwenye muziki wa game wa Bongo Flava. Kitu gani ambacho mlikuwa mnakiangalia ili mradi nyie kurudi na ujio mpya kama hivi ambavyo mmerudi leo?
Kwanza ifahamike kwamba unajua TMK ina maana kila mtu anasimama kama mtu yeye kama yeye. Stiko, KR, si Zozo, si Chege, si nani, wote watasimama kila mtu kama yeye. Umeona? Sasa ilifika wakati kwamba kila mtu ana kazi zake au ana shughuli zake nyingine za kufanya. Kwa hiyo kwenye mambo ya kundi tena huko ikawa kama kuna uzito, lakini japokuwa ulikuwa unasikia watu wanatoka kama solo artist nini. Ndio maana tukasema kwamba sasa hivi ni zamu ya watu kusikiliza kazi, kwa sababu kuna watu wamewamisi watu wao. Mimi mwenyewe sikufichi, nikitoka nyumbani kwangu miguu 10 sifikishi. Yaani nikikutana na watu njiani tu wanaanza lawama, bwana vipi, mbona siwasikii bwana, siwasikii tena, umeona? Hivyo ina maana watu tunadaiwa kazi na watu. Umeona? Mziki tunaudai na washabiki wanatudai vile vile, umeona? Kwa sababu wanaamini kabisa kwamba bado uwezo tunao, bado nguvu tunazo. Sasa mnakwama wapi? Na sisi wenyewe tukijiangalia kwamba sio tunakwama, ila sipokuwa tu mipangilio fulani au mipango fulani inakuwa sometime inakuwa haijakaa level. Yes. Yeah.
Na mziki sasa hivi umebadilika, ni tofauti sana na kipindi kile ambavyo nyie mlikuwa mnafanya vizuri sana. Najua nyie ni watu ambao mlisumbua sana, sio Tanzania tu bali ni Afrika Mashariki yote walielewa TMK ni wakina nani.
Kwa sasa hivi kuna wasanii wengi wachanga ambao wanafanya vizuri na staili tofauti zile mlizokuwa mnafanya nyie. Kitu gani ambacho mmejifunza hapa kati? Mwaka jana uliahidi kuwa mwaka huu utakapoingia kuna vitu vingi sana na mangoma mengi sana atatoka kwa upande wako na TMK pia. Tumekuona umerudi, umekuja kwa ujio mwingine na sasa hivi unaonekana umelia sana. Inakuwaje mzee, tuweke sawa, umetendwa ama vipi hapa?
Amna, sanaa tumetumika pale. Nimefanya ngoma kama surprise kwa watu wangu, alafu ni mziki ambao kama hawajawahi kumsikia Stiko akipita katika mziki huo. Kwa hiyo ni surprise kubwa sana kwao. Yep.
Kwa hiyo sasa hivi tutakwambia Stiko, sasa hivi wale vijana ambao sasa hivi ambao wanatikisa tikisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, wewe unawaambia nini kutokana na ujio wako? Maana umetisha sana kwenye hii ngoma hii. Wewe unawaambia nini?
Wakae vizuri kwa sababu watu walikuwa wanajua mimi na rap tu, lakini kumbe mimi naimba yani. Umeona? Mimi naimba unajua. Na wakina Kiara unajua tangia long time unajua kwamba Stiko anaimbaga, ila ilikuwa ngoma nyingi za kundi kwa tukifanyaga wao wananiambia Stiko dai mzee, style ya kuchana hii noma sana. Pita humo. Kweli sasa unajua mimi niko na wanangu, niko na kina Kiara, kina Chege. Na basi fresh sababu ukiangalia Chege anaimba, ilikuwa YP pia anaimba, Kiara pia na style zake fulani hivi. Kwa hiyo na mimi nikisema nianze kuimba pia itakuwa kama vile haiko poa. Kwa hiyo na mimi pia nikanajaribu kufanya style zangu kama zile haina kwekwereze kere. Umeona? Kwa sababu Kiara apigi style hizo, mimi napiga style hiyo. Umeona? Kwa hiyo tukija kufanya kile kitu kimoja ambapo unakuta Kiara kapita, mimi nimepita, tunapata kitu kikubwa sana. Yeah, yani unapata cream nzuri yani ndo ikaonekana kwamba Stiko inabidi uchane. Yeah. Na hata hiyo ngoma ya kundi ambayo tumeachia ya TMK ambayo tumeachia leo hii, mimi nimechana. Nimeanza kwa kama naimba hivi kidogo, nikaja kama nimwatisha hivi, nimeimba alafu baadaye nikaja nikachange nikachana.
Lakini katika nyimbo ambayo ukiachana ile ambayo uko wewe, tumeona kuwa ndani hatujamuona Temba, lakini tumeona mtu ambaye wanamuita nani yule? Zozo. Imekuwaje hapo ndani hapo? Unaweza ukatuweka sawa?
Kuwaje kivipi? Kwa sababu mimi nafikiri ni poa tu, sababu hata ngoma ambayo tulifanya na Kibosibosi Zozo hakuwepo.
Lakini mwaka jana nakumbuka kuna nyimbo ambayo mlitoa, mlikuwa nyie na Temba alikuwepo, Chege akakosekana. Na mwaka huu tunaona ngoma mmetoa, Chege yupo, Temba hayupo. Na kuna mineno ambayo inaendelea mitaani kuwa kuna tofauti kidogo kati ya Temba na Chege. Nyie kwa upande wenu, na nyie ni wasanii ambao mko karibu sana na wao watu wawili, mnaweza mkatuweka sawa hapa. Je, huo tofauti upo na ndio maana nyimbo ambayo Chege yupo, Temba anakosekana?
Kiukweli kwamba sisi ambao tupo ndani tunajua kwamba hakuna tofauti yoyote kwanza. Hakuna tofauti yoyote. Na kama vipi kwa kuthibitisha kwamba hakuna tofauti yoyote, hebu muulize Mula kujibu.
Mimi nataka Mula KR Mula tuweke sawa hapa. Hii kati ya Temba na Chege. Wamekosekana. Kuna nyimbo amefanya mwaka jana, hatukumsikia Chege kuwepo ndani. Mwaka huu mmetoa nyimbo, tunamuona Temba hayupo ndani. Unaweza kutuweka sawa hapa, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Chege na Temba?
Mimi nafikiri hakuna kitu kibaya kinachoendelea, wala hamna ugomvi wala nini, isipokuwa hizi kazi, unajua eh? Mimi leo ninapofanya na Temba, ina maana kesho nitafanya na Chege. Leo na kesho ninapofanya na Chege, ina maana kesho na kesho kutwa itatokea nitafanya hata na Nature. Unajua? Kwa sababu hizi kazi, unajua kazi unajua zinategemeana na sisi wenyewe tulishawahi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huwezi siwezi kufanya naye kazi wakati ushafanya naye kazi nyingi sana.
Na chingine pia labda mimi ni nani hapo hapo nijazie nyama kwamba unajua ngoma ambazo zimetoka hata ile ambayo umesikia Kibosibosi ambayo Chege hakufanya.
Umeona?
Haikuwa ngoma ya TMK wanaume. Ni ngoma ya Mheshimiwa Temba featuring TMK. Umeona bwana? Asa mule ukiongelea ndio unakuta KR, ukanikuta mimi mule tukafanya ile ngoma ama vipi? Kwa hata ngoma ambayo tumetoa sasa hii unakuta ina sound kwamba Stiko featuring TMK ambao unakutana na KR, unakutana na Zozo Wida, unakutana na Chege Chigunda. Unafahamu? Ambaye mtu hawezi kunipangia kwamba hii ngoma lazima unafanya featuring basi lazima nani Temba pia afanye. Mimi na ngoma nyingine ambayo nimeimba mimi na Chege tu. Unafahamu? KR hayupo na kuna ngoma ambayo akafanya KR na Chege mimi sipo. Umeona? Na bado ina sound vile vile kwamba utasikia kwamba TMK Wanaume Family present KR featuring Chege. Iko hivyo yani. Kwa hivyo hakuna bifu ya mtu yote, yani hakuna bifu ya Temba na Chege, hakuna bifu ya Stiko sio na nani na nani, kwamba sisi wote tuko na amani tu, tunaishi vizuri, tunapigana simu. Inapotokea lolote kama kuna tatizo tunakutana, tunajadili, tunasaidiana, kila kitu kinaenda sawa. Unafahamu bwana? Ya hivyo yani tuna amani ya kutosha sana, tofauti na watu ambao wanavyofikiria.
KR na Stiko nakwambia kuwa hakuna bifu kati ya Chege na Temba.
Mimi nafikiri kazi tayari zishatoka. Kwa hiyo kikubwa ni watu kusupport sasa kazi, kwa sababu tulikuwa tukikutana manjiani huko sio bwana, mtu anakuambia bana kazi vipi mbona sisikii? Lakini Kazi zimetoka, kwa hiyo tunahitaji support zao. Waingie tu kama hivyo walivyosema Stiko kwenye YouTube yake, waingie waangalie kazi, wasikilize kazi au vipi bwana, na waendelee kuzisupport kazi kwa sababu huu ni mwanzo, mambo mazuri yanakuja zaidi yani ya mbeleni huko. Japokuwa haya ni mazuri, hatuwezi kusema ndo tumemaliza kwenye uzuri. Bado tunadaiwa na bado watu wasikilize, wanatakiwa wasikilize kazi vile vile au vipi bwana.
Mimi najua jamaa hawajaimbishwa live toka hizi nyimbo zianze kutoka seti na hawajafanya show popote. Sasa nataka kusikia kitu kishow kidogo hapa cha dakika kama moja hivi kutoka kwa hawa jamaa wawili kupitia nyimbo mpya ambazo zimetoka. Eh bwana bro, Stiko utakuja kufanya ile yako ile. Mimi nataka nianze na KR Mulla katika nyimbo ambayo umeimba wote.
Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya.
Oh ya.
Mpela mpela.
Mpela mpela.
Tunawapeleka.
Mpela mpela.
Leo tupo
Kachonjo sambovu taumia.
Wanaume.
Kachonjo bina mibovu taumia.
Wanaume.
Ingoma kali ikipigwa washikaji hawakai.
Hawakai.
Ingoma kali ikipigwa madua kai.
Hawakai.
Leo naanza hivi bila hii kisikia. Sasa sogea, inakuvutia sauti yangu kiki na snare. Huu ndo muda kuongea, mida mibaya sambaya wa ukaya. Haya haya twende sawa watu wangu. Nairobenga mpaka Bongo shaka tunganishe michongo. Nakuru Kitengera ntazuru, haki ya Mungu mimi nitaongea kizuru. Uyabona haibo, mimi ndo Stiko nipo, bado nasaka mshiko, watu wangu bado tupo. Mida ifai, watu wakae, ka stand by. Bwana take care utapotea.
Eh bwana, noma sana wazee. Hii ni interview na mabrother ambao wana heshima kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Unapozungumzia Bongo Flava Tanzania unawazungumzia hawa mabrother. Unavyoona mastaa wote wakubwa ambao sasa hivi tunawasikiliza na tunawatazama kweli kweli, hawa walijifunza kupitia kwa hawa jamaa mabrother ambao wameipambania game mpaka sasa hivi ni mziki ambao unathaminika Afrika. Lakini hawa jamaa ni watu ambao waliipambania kweli kweli. Stiko na brother KR Mulla, mimi nashukuru sana.
Eh bwana, asante sana, asante mno, asante kupita kiasi.
Brother Stiko.
Ya bwana, ni kama hivi mzigo uko hapo. Sisi tunashukuru tu kwamba tumeongea na watu wetu ama vibana sana tu.
Pita kwenye YouTube ya Stiko, nenda ka subscribe pale, bonyeza kengele ili mradi uweze kupata notification kila ambazo zinatoka kwa wakati zaidi.